Unaweza kuwa na calling ndani kubwa sana ya unabii, lakini kama huwezi kusikia sauti ya aliyeweka kipawa hiyo ndani, unapotea katika unabii wako huo huo. Unasikia sauti inakwambia bwana, ehe, saizi baada ya kusikia sauti ya Kristo, unaanza kusikia sauti ya Ibilisi na kwambia saizi tengeneza anointing water uanze kuwauzia watu. Unatengeneza. According to the word of God, you can't say the power of God. Ametoa bure, toe nini? Nimepewa bure, toe nini? Bure. Kwanza kusikia sauti nyingine zinakwambia ehe, okay. Sababu tayari unajitrust yourself. You trust yourself kwamba I can hear God. Kwamba kuna mambo umeyafanya ambayo is out of the voice of God. Kwa mamlaka wakati mwingine au position uliyokuwa nayo au calling ule wito uliokuwa nao ndani, unaweza kufanya usipoelewa vizuri, usipokuwa humble, unaweza kufanya ukamkosea Mungu na ukatembea katika huo wito na ukapotea katika nini? Katika upotevu kwa njia zako. Kwa Mungu akiachia kitu ndani huwa hachukui, lakini lazima uwe na relation nzuri na Roho Mtakatifu anayeatamia vipawa vyote na karama zote. Kwa kama hauna mahusiano, hata uwe anointed man of God kiasi gani, unapotea katika njia yako nini mwenyewe. Mwanza kusikia sauti nyingine nakwambia kwamba ehe, tengeneza sticker za anointing, wabandike kwenye magari, wauzie. Shilingi ngapi ngapi? 20,000 20,000. Unatengeneza sticker. Unafikiri sauti ya Mungu. Na kwa sababu waliokuwa chini yako pia vile vile ni mambumbumbu, nao pia sema ni Mungu afanya, ameshasema, hawezi kuignore. Watanunua sticker, watabandika. Lakini the truth is you can't sell the power of God. Hauwezi kuuza nguvu ya Mungu. He created us freely, ametuumba bure. He died for us freely. Kwa ametuumba bure, katufia bure msalabani. Haiwezekani autoe mwili wake kufa kwa ajili yetu, afu leo atuuzie anointing oil, atuuzie anointing water, atuuzie anointing sticker ili sisi tupone. Kipi kina thamani sasa? Kama alitoa mwili wake bure ili mimi tuweze kuwa huru. Leo mimi na wewe kuponywa au mimi kufunguliwa lazima tununue. How can we buy? Praise hallelujah. Wanafanya hivyo kwa kuwa wameiacha sauti ya Mungu. Haiwezekani akuumbe bure. Haiwezekani akufie bure msalabani, alafu leo kupata uponyaji atake pesa kwako. Je, huko ndio kufia bure? Leo hiyo ukiponywa umenunua anointing oil shilingi 50,000 chupa, alafu ukaponya kidogo ikaponya, utasema kwamba Kristo amekuponya bure? Sina kama nunua. Hauwezi kumwambia mtu kama Kristo ameniweka huru bure. No, it's not true. Unakuwa nunua. Mimi nimeponywa kwa pesa. Pesa yangu kwa nini? Imeniponya. Hauwezi kununua anointing water afu ukaspray ukapona ukasema kwamba eti Kristo ameniponya. No, sio kweli. Nini kimekuponya? Pesa yako. Maana umenunua nini? Uponyaji. Kristo aliyekufia bure, the blood of Jesus is available freely to heal you. The power of Jesus is available free to deliver you and to set you free. It will change everything in your life. So you must be very careful. Endapo kama umekwenda kumwona mtumishi afu akwambia kumwona mtumishi labda ni 100,000 au 200,000, afu akupa unabii, nasema Kristo akupa unabii bure. Mbona unabii? Kwa unasema utukufu ni kwa Kristo? Utaendaje utukufu kwa Kristo ikiwa unabii umenunua? How? Haiwezekani. Haiwezekani. Hauwezi kusema eti mtu anakuuzia unabii, kumuona nabii ni hela, unatoa pesa kumuona nabii, alafu baadaye waseme eti mwambie asante Yesu. Haiwezi kwenda, mwambie asante Yesu wakati ni pesa yangu. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Mpaka nini? Si ni pesa yako? Yes. It's your money. Umenunua anointing sticker kwa pesa yako. Kuweka nyumbani pako. Alafu aseme asante Yesu. No, sio kweli. Tunasema asante Yesu pale tu Anapokuwa amedhihirika kwamba katufia bure na ametuponya nini? Bure. Tunasema asante kwa maana hatuna tulicholipa kwako. Praise hallelujah. Tumepokea uponyaji bure, ndio hivyo eh? Kama nilikuwa sina uwezo, sina pesa kuniponya, lakini nimeponya nini? Nimeponywa bure. Nimefunguliwa nini? Bure. So we glorify Jesus. Say thank you Jesus for setting me free, for delivering me free. Praise hallelujah. Umeniponya bure, umenifungua bure. Sasa leo sema asante Yesu kwa kuniweka huru, umeniweka huru bure wakati umetoa pesa. I don't know. Praise hallelujah. Kwa ina maana kwamba ni any man of God in the whole world ambaye anauza anointing water, anointing oil, anauza. Praise hallelujah. Anauza. Remember kwamba ukinunua hajakuponya Kristo. Pesa yako ifanya nini? Eh? Nini imekuponya? Imefanyaje? Imekuponya. Kwa kuwa huwezi kuniuzia mimi anointing oil, huwezi kuniuzia anointing water, huwezi kuniuzia anointing sticker ukaniambia kwamba Kristo ameniponya. How? In the which way? Sio nini? Sio kweli. Kwa sababu Kristo aliyekuumba bure na aliyekufia bure hawezi kukuuzia material things to heal you, to deliver you. Praise God, hallelujah. Iwe ni ribbon, iwe ni nini, hawezi kuuza. Kwa damu yake ina thamani, mwili wake una thamani kuliko anything else. Praise God, hallelujah.
Amen.
I have nothing to say, but the Spirit of God will guide you. Roho Mungu atakuongoza. Utafahamu fake ni ipi na original ni ipi. Praise God, hallelujah. Ila ukienda sehemu ukinunua anointing water, anointing oil, praise hallelujah, na ukapona, ujue kabisa kwamba iliyokuponya ni pesa yako. Hakuna tofauti sana na mtu anaenda kwa daktari, anaambiwa kumwona daktari shilingi 20,000, anatoa pale, ni pesa yake au ni daktari amemponya? Si ni pesa yake amemponya. Asingekuwa na pesa, si asingepona? Haya, anaambiwa anafanywa check up, kufanyiwa sijui ultrasound ni 100,000. Pale ni pesa yake anaishukuru, anamshukuru daktari. Si pesa yake anaishukuru. Asingekuwa na pesa? Yes. Praise hallelujah. Kwa usije kununua anointing oil, anointing sticker, anointing water ikakuponya afu ukasema kwamba ni Kristo ameniponya. No, sio kweli. Sio nini? Sio kweli. Maana Kristo akitaka kuponya wewe atakuponya nini? Bure. Praise hallelujah. Atafanya nini? Kwa amekufia nini? Msalabani bure. Praise God, hallelujah. This message is for you because God loves you so much.